Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Wamekuroga, wamekufunga, wakakuzika, ni bure mbele za Mungu. Awe ni mchawi, awe ni jirani, awe ni pepo lenyewe, wamekufunga, wamechemuka. Nasema wamechemuka, nasema wamechemuka. Nebukadneza alichemuka mbele yao, hata na wale yako watachemuka. Yeah! Nasema Mwanza wanaenda kuchemuka, wanasubiri aibu yako lakini hawataiona. Wanasubiri aibu yako lakini hawataiona. Walisubiri Shadraka, Meshaki na Abednego wawe makaa kuliko wawe makaa. Biblia inasema hata moshi haikunuka kwa nguo zao. Nasema hata moshi haikunuka kwa nguo zao. Tena Biblia inasema wale ambao mmetembea, kuna kitu kwa mahoteli makubwa kama 5 stars kinakuwa kinaitwa sauna and steam. Sasa ile sauna ukiingia ndani inachoma, inaondoa mafuta, inaondoa wale ambao mnajua wamama mnaendanga masaluni wanawekea mpaka vitu vyenyewe unatoka jasho kwa ajili ya kutoa maupele na nini, unaelewa hiyo? Kwa hivyo watumishi wa Mungu walikuwa wamechoka kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Shetani na Nebukadneza wakaona wawatengenezee steam and steam bath ya kuwaondolea mafuta na stress, ndio wakawaweka kwa moto. Kwa kuwa ukitoka ndani ya sauna unatoka ukiwa sober. Nasema nini? Walipotoka ndani ya moto, Biblia inasema hata nguo zao hazikunuka moshi. Ina maana nini? Hata mwili yako unapoenda kuinuka haitakuwa na alama yoyote ya kiuchawi, haitakuwa na alama yoyote ya Nasema hivi, haujanielewa. Kile Bwana anaenda kukutendea, hakutakuwa na alama yoyote ya kiuchawi ama ya adui yako. Bwana anatengeneza heshima. Wale waganga waliokusanyika waliwaona wakitoka hawanuki hata moshi. Ambia jirani yako, mwaka huu hautatoa harufu mbaya. Haunielewi? Mwaka huu hauwezi ukatoa harufu mbaya. Wabarikiwe mabinti na wamama na watu wote wanaouza perfume katika mji wa Mwanza. Hakuna mshirika wa Living Water mwaka huu atanuka jasho. Nasema hakuna mshirika wa Living Water mwaka huu atanuka jasho. Haunielewi? Hautanuka jasho kwa jina la Yesu. Maduka yote ya vipodozi na kuuza perfume inawatumia wateja kwa jina la Yesu. Nebukadneza aliaibika kwa sababu jamaa walitoka wakiwa na harufu nzuri. Nasema mpate harufu nzuri kwa jina la Yesu. Walitoka wakiwa wana harufu, tena minyororo imekatika. Nasema vitu vikakatike mbele yako. Nasema vitu vikakatike. Waliofunga miguu, miguu ikafunguke sasa. Waliofunga mikono, mikono ikafanye kazi. Nasema kuanzia leo Bwana kutembelee. Sema amina. Nakaribia kumaliza, nasema pokea miguu yako ifunguke na itembee kwa jina la Yesu. Tena Biblia imesema, mtumishi wa Mungu amesoma Mathayo 17, watu waliochanganyikiwa wakamkaribia Yesu, wakamwambia Yesu, haujatoa tax ya hekalu. Yesu akamwambia Petro, tusikwaze hawa ndugu, wanataka tax, wanataka ushuru, lazima tukawape ushuru. Petro alimwangalia Yesu, hamna pesa. Sema hamna pesa. Sema kwa nguvu, hamna pesa. Petro akamwambia Yesu, hamna pesa. Yesu akamwambia Petro, sikiliza, shuka baharini, rusha ndoano yako. Anasema ndoano ama nyavu?
Nyavu, shusha samaki ya kwanza atakayopata, fungua kinywa chake, toa shilingi iko mule ndani. Haunielewi? Yesu akamwambia Petro, shuka baharini. Tuanze vizuri unielewe. Watu wamekuja kumwomba Yesu pesa na pesa hamna. Ambia jirani yako pesa hauna, na watoto wanataka karo. Mwambie usiogope, mwambie watoto wanataka karo. Hata kama hana watoto hana shida, anaelekea huko. Mwambie watoto wanataka karo, hamna pesa. Tunaelewana jamani? Wamemkujia Yesu anataka ushuru na hana pesa. Pesa inatakikana lazima alipe na pesa hamna. Akawaambia Petro, shuka baharini, samaki utaona ya kwanza, fungua kinywa chako, chukua ile shilingi iko mule ndani, letea hawa jamaa. Petro unajua alichanganyikiwa, ni vile alikuwa anamheshimu Yesu. Sasa hivi enda kaulize wavuvi wanayovua hapa Mwanza, waambie tangu waanze kuvua kama waliwahi ona samaki natembea na mashilingi kwa tumbo. Wamama nyinyi ambao mnapika samaki, mimi ni mpenzi wa kukula lakini sijui kupika. Sasa samaki ndani yake imejaa matumbo tumbo, vitu niliona vyeusi, vitu vya chafu chafu, ama namna gani? Imejaa matumbo tumbo, imejaa vitu. Sasa shilingi itakaa wapi? Yesu ana maajabu. Ambia jirani yako Yesu ana maajabu. Yaani Yesu akosagi njia yake ya kusaidia watu wake. Ambia jirani yako Yesu akosagi njia ya kusaidia watu wake. Ambia jirani yako mwaka huu Yesu lazima ajitafutie njia ya kukusaidia. Haunielewi. Ukiona mtu aseme jua yeye ako sawa. Usisumbuane na jirani. Ukiona hataki kuongelesha jua yeye ako sawa. Wewe ambaye hauna shida mwambie. Mwambie mwaka huu Yesu atafuta njia ya kunisaidia. Samaki ambayo haina uwezo wa kukalisha chuma kwa tumbo. Petro anateremka baharini kutafuta samaki ya kwanza, naye akaikamata. Biblia inasema akapata samaki, akafungua kinywa kama vile aliambiwa na Yesu. Vitu ya Yesu vinaonekanaga kama haviwezekani na vinawezekana. Vitu ya Yesu vinaonekanaga vitu vya ujinga, lakini mwishowe vinaisha vikiwa ni ushindi. Waokovu tunaonekanaga kama watu hatujielewi, ni kama tumechanganyikiwa. Mtu mzima kama mimi ninarukaruka hapa, yani ninaonekana kama nimechanganyikiwa, napiga kelele peke yangu. Watu wa Yesu wanaonekanaga wajinga, kumbe wamebeba vitu vya siri ndani yao. Petro akafungua na akakuja akalipa watu. Wale waliolipa hawakujua pesa imetoka wapi. Sema hawatajua mahali nimezichukua. Sema hawatajua mahali nimezichukua. Nasema mwaka huu pesa zile unaenda kuwa nazo hawatajua mahali umezichukua kwa jina la Yesu. Nasema hawatajua ni wapi. Kuanzia leo. Nampenda Yesu. Alimwambia Petro, hautavua samaki tena, utaanza kuvua wanadamu sasa. Na mimi nakutuma mwaka huu hautavua samaki. Pesa yako haiko kwa samaki tena, pesa yako haiko kwa ndege, kwa tai. Pesa yako inatembea na hao wamama unaona hapa. Pesa yako inatembea na hao mabinti unaona hapa. Kama uko na saluni, natuma wamama wote walete nywele zao hapa kwa jina la Yesu. Walete vichwa vyao hapa kwa jina la Yesu. Pesa yako inabebwa na wamama wa Mwanza. Kama uko na saluni, pokea wamama walete vichwa vyao kwa jina la Yesu Kristo. Nasema mwaka huu wamama wa Mwanza wakusanyike kwa Biblia inasema ya kwamba na asipofanya kazi, sema sio mimi nimesema, asiyofanya kazi, asiyofanya kazi, Bwana kufungulie mlango wa kitu utafanya mwaka huu kwa jina la Yesu. Nasema Bwana kufungulie mlango ya kitu ambacho utafanya kwa jina la Yesu. Hakuna mshirika wa Living Water hatakuwa na kitu cha kufanya. Kila mtu hapa anaenda kuwa busy, anaenda kuwa busy, anaenda kuwa busy, anaenda kuwa busy, anaenda kuwa busy. Nasema pokea kazi kwa jina la Yesu. Pokea biashara kwa jina la Yesu. Pokea samaki yako itapike kwa jina la Yesu. Samaki yako itapike na shilingi yako kwa jina la Yesu. Tunapoombea mtaji wako leo, Bwana kufanikishe hiyo shilingi lako, sadaka kuanzia leo inapofika kwa hii madhabahu, unaporudi nayo ikafanye kazi, ukalipe madeni, ukafanye biashara, ukawe na mtaji kwa jina la Yesu. Sema yeah! Petro alipoleta ile shilingi akalipa madeni na watu wakawaondokea. Nasema kama unadaiwa na uko kwa hii mkutano, Bwana kulipie madeni yako kwa jina la Yesu. Nasema kama una madeni na uko kwa hii mkutano, Bwana kulipie madeni yako kwa jina la Yesu. Halo. Kunaye mtu ako tayari kulipiwa madeni na Kristo? Kunaye mtu ako tayari kulipiwa madeni na Kristo? Kunaye mtu ako tayari kupokea? Nasema mwaka huu vitu vyako vitapikwe kwa jina la Yesu. Nasema vitu vyako vitapikwe kwa jina la Yesu. Nasema vitu vyako vitapikwe kwa jina la Yesu. Waliokuwa wamekujia pesa walijua Yesu hana, na wakajua Petro hana. Oh, Mungu wangu we, tuwahurumie jamani. Walikuja na fujo wakifikiria jamani habana, kumbe pesa za Yesu zinakuwa zimejificha, hazionekani kwa macho ya wanadamu. Watu leo wanakuona ukiwa hauna kitu, lakini Biblia imeshasema yule ambaye hana kitu aseme ninacho. Nasema kwa hii mkutano, kama hauna kitu sema ninacho. Kama unasema hauna kitu sema ninacho. Kama hauna kitu sema ninacho. Kuanzia leo pokea vitu kwa jina la Yesu. Nasema kuanzia leo pokea vitu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo pokea vitu kwa jina la Yesu. Kama hutaki kupokea, mimi navipokea. Kama hutaki kupokea, mimi navipokea. Kama hutaki kupokea vitu, mimi navipokea. Mwaka huu sitarudi hapa kama kawaida. Lazima nitarudi hapa nikikupa ushuhuda mkubwa. Lazima mwaka huu nikaendeshe Range Rover, ndio natamani. Gari ndogo ndogo nimeshazishiba. Nataka Range Rover saa hii. Sitaki V8, sitaki Mercedes, hizo ni vitu tu. Nataka Range Rover mwaka huu. Haunielewi? Hamna, siwezi kuwa nachemka hivi ati naendesha kama Mercedes na gari limekaa chini. Hakuna kitu kama hiyo, nimekakataa. Hamna. Mtu mzima kama mimi nachemka nije kuendesha Range Rover kama nimezeeka? Hamna, unaendesha wakati uko barabara, wakati sijapatwa na kisukari. Unajua ukiwa na kisukari utaogopa kukunywa na gari kukimbia, ati kikimbia sana ni kama sukari itapanda. Nahitaji Range Rover nikimbie nayo saa hii wakati niko nguvu za kukimbia. Unanielewa? Bwana sikubariki wakati umezeeka, kubariki sasa hivi kwa jina la Yesu. Ati Bwana ananipa mamilioni wakati hata sina nguvu ya kukula nyama. Hapana bwana. Hiyo tumeshamalizana na Kristo mimi. Yesu tunaelewananga, ni my brother. Yesu tunaelewananga. Hiyo tumeshamaliza. Haviwezekani. Nataka kuanzia leo ujitabirie. Useme ya kwamba haviwezekani, Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Shaka babusia. Naona mtu mwingine kando yako. Nasema naona mtu mwingine kando yako. Hautatembea peke yako. Nasema hautatembea peke yako. Nasema hii safari hautaienda peke yako. Nasema hii safari tumeanza hautatembea peke yako. Nasema hii safari tunaanza hautaitembea peke yako. Nyosha mikono yako juu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea Bwana, kupokea utukufu. Sema wastahili. Imba kwa sauti jamani. Ye wastahili Yesu. Mwabudu Bwana. Ye wastahili Baba. Haleluya. Oh, wastahili. Wastahili Baba. Wastahili Baba. Wastahili Yesu. Wastahili Yesu. Haleluya. Yu Baba. Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe Yesu? Ni nani wa kuabudu kama wewe? Ni nani wa kuabudu kama wewe? Oh, tunasema, oh, tunasema, oh, tunasema, oh, ni nani? Oh, tunasema, kama wewe. Oh, tunasema, oh, tunasema. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo niondolee aibu Bwana, niondolee aibu Jehova. Sema Bwana, mwaka huu Nebukadneza anasubiri aibu yangu. Watu wa Mwanza wanasubiri kuona nikiaibika, lakini Bwana nikomboe. Ibada ya leo usiniache hivyo Mwokozi, usinipite Mwokozi.
Usinipite Bwana Yesu mwaka huu. Jehovah, I'm here now. Holy Spirit of God, I'm so humble. Holy Spirit of God, I'm so humble right now. Holy Ghost, I'm now here. Holy Ghost, I'm here, Lord. I'm here, Lord. I'm here, Lord. Roho wa Mungu anaanza kujifanyia msako mwenyewe. Roho wa Mungu anaanza kujifanyia msako mwenyewe. Roho wa Mungu anafanya msako. Roho wa Mungu anafanya msako. Kuna watu vitu vyao vilikuwa vimezuiliwa. Kuna watu shilingi zao zilikuwa zimekamatwa. Kuna watu utajiri wao ulikuwa umefungwa. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Walete hapa mbele, walete hapa mbele. Watu wa Mungu. Jesus, Yesu, unavuta hewa ya hii kanisa. Kama kuna kitu chochote kimezuia usipate pesa, kama kuna kitu chochote kimezuia tumbo lako limebana, kifua kimebana, kinaachilia sasa. Yesu, nyosha mikono yako juu. Yesu, vuta hiyo hewa. Yesu, achilia hiyo hewa. Yesu, vuta kwa ndani. Yesu, pumua kwa nje. Watu wanaachiliwa na majini, watu wanaachiliwa na mapepo, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, watu wamefungwa kipesa, watu wamefungwa kibiashara, watu wamefungwa kwa ndoa zao, vifua vyao vimebana. Ninaachilia Yesu, naachilia msako, naachilia msako wa Bwana, naachilia msako, naachilia msako, naachilia msako, naachilia msako, msako wa Bwana katikati yetu. Kuna malaika anatembea, malaika anatembea. Ninaachilia kisu cha Bwana, naachilia kisu cha Bwana. Ninakata huyo mchawi, ninakata huyo mchawi, ninakata huyo mchawi, ninakata huyo mchawi aliyokuwa amekuzuia, aliyokuwa amekuzuia, ninamkata sasa, ninamkata sasa, ninaachilia, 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 achilia huyo, achilia huyo, achilia huyo, achilia huyo, achilia tumbo, achilia tumbo lake, achilia tumbo lake, achilia tumbo lake, chomeka, chomeka, achilia, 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 chomeka, acha, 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 acha kabisa, acha kabisa, acha kabisa, acha kabisa, acha kabisa, acha kabisa, chomeka, wewe shetani, achilia, achilia mali yake, achilia biashara yake, achilia ndoa yake, achilia, achilia, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa, achilia sasa. Na achilia moto, na achilia moto kwa mikono yako, na achilia moto kwa mikono yako, na achilia moto kwa mikono yako. Chomeka sasa, chomeka, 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 achilia, chomeka, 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 chomeka. Mikono yako, mikono yako, unakamata pesa na zinatoroka, unakamata pesa na zinatoroka. Ninaachilia moto kwa hiyo mikono yako, naachilia moto kwa hiyo mikono yako, naachilia moto kwa hiyo mikono yako. Hautapoteza tena, hautapoteza tena, hautapoteza tena. Hiyo mikono yako haitapoteza tena, haitapoteza tena, haitapoteza tena, haitapoteza tena, haitapoteza tena. Nataka tumuite Yesu mara saba. Mara ya saba, kila ukuta iliyokuwa mbele yako ianguke kwa jina la Yesu. Nikisema moja, unasema Yesu. Nikisema mbili, unasema Yesu. Mara ya saba, waachilie maombi kuliko siku zote uliwahi kuomba. Uombee maisha yako, uombee ndoa yako, uombee mwaka huu, chochote ambacho utagusa kifanikiwe. Moja, weka mikono juu. Mara ya saba kuna vitu vinaanguka. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Jiandae mara ya saba kuomba na kuachilia moto. Mara ya saba kuna vitu vinakatika. Jiandae mara ya saba kuna vitu vinakatika. Kuna watu wanaregeshewa kwa biashara yao, kuna watu biashara yao inanawiri, kuna watu vitu vyao vinarudi kuwa sawa. Mara ya sita, sita,
Achia, achia, achia kwa jina la Yesu.
Ndio Baba. Ndio Baba.
Achilia, achilia, achilia kwa jina la Yesu.
Yes.
Achilia, achilia maisha ya watu. Achilia, achilia mtu huyo, achilia kwa jina la Yesu. Achilia, achilia, achilia kwa jina la Yesu. Majini yaliyoshika uchumi wa mtu huyo, yaliyoshika nyumba ya mtu huyo, yaliyoshika nafsi yake, yaliyofifiza nafsi yake, yaliyofifiza nyota yake, toka ndani, toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe uliyeshika tumbo lake la uzazi, wewe uliyeshika ndoa yake, wewe uliyeshika watoto wake, kwa jina la Yesu, toka, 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 achilia, achilia, achilia haraka, achilia haraka, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu, achilia, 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 achilia haraka, achilia kwa jina la Yesu, achia, achia haraka, achia haraka,
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka, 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 toka. Achilia mama huyu, achilia baba huyu, achilia kijana huyu, achilia haraka, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia tumbo hilo, achilia tumbo la uzazi, achilia tumbo la uzazi, Pepo mahaba, toka nje haraka, toka nje haraka, achilia tumbo hilo, achilia kwa jina la Yesu, achilia haraka, achilia mtoto wa mtu huyo, achilia mtoto wa mtu huyo, achilia, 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 kwa jina la Yesu, jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, nafsi iliyoonewa, nyota iliyochukuliwa, mateso ya namna yote kwenye tumbo, pepo mahaba, pepo mahaba, pepo laana za umaskini, maneno yote ya laana, pepo aliyetupwa kwa mtu huyo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, toka ndani haraka, achilia, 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 achilia.
Tumbo lako lifunguke. Tumbo lako lifunguke. Tumbo lako lifunguke. Pokea mtoto. Pokea mtoto. Pokea mtoto. Kwa jina la Yesu. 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 Jina la Yesu.
Malaika wa Bwana anapita kila mahali, kila mahali. Malaika wa Bwana anapita, wanakagua. Roho wa Mungu anapita, Roho wa Mungu anapita, anakagua. Watu wanawekwa huru, watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. Maneno yaliyotamkwa juu yao kwamba hawezi kufanikiwa, kwamba hawezi kuoa, kwamba hawezi kuolewa, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, aliyesema watoto wako hawezi kusoma, amechemsha. Toka ndani haraka, toka ndani haraka. Pepo la mafarakano, pepo la mafarakano, pepo la ajali, kwa jina la Yesu. Huyo Nebukadneza aliyekuwa akisubiri uweze kupata aibu, aibu juu yake, aibu inamgeukia, aibu sasa, aibu inamgeukia. Na mtu wa pili, mtu wa nne anaonekana kwenye maisha yako. Hawatakuwa na wewe pekee, wataona Yesu akitembea na wewe, watamuona Yesu, wataona mtu mwingine katika maisha yako, katika biashara yako, katika kazi yako, katika ndoa yako, katika mashamba yako, katika migodi yako, wataona mtu mwingine kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wataona mtu mwingine, mtu mwingine ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, hataacha pepo aendelee kukutesa, ndio huyo, hataacha aendelee kuharibu mimba, ndio huyo, mtu wa pili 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 ndio huyo, ameingia katika maisha yako, wataona ameingia katika maisha yako, utatoka uking'ara leo, utatoka uking'ara mahali hapa, katika kazi yako, katika biashara yako, katika nyumba yako, utatoka uking'ara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Vitu vya watu vinaachiliwa. Vitu vya watu vinaachiliwa. Achilia moto, achilia moto. Kata kabisa. Kata hiyo kamba walikuwa wamekufunga nayo. Kata hiyo kamba walikufunga nayo. Walimfunga Shadraka, Meshaki na Abednego. Wakafunga miguu yake, wakafunga mikono yake. Kata sasa, kata sasa. Anza kukata makamba. Wewe unajua nini unafanyaga na haiendelei. Wewe unajua biashara yako, unafanya biashara na haiendelei. Wewe unajua ndoa yako ina matatizo gani. Wewe unajua ndoa yako ina nini. Wewe unajua biashara Mwambie leo unahitaji mtaji, mwambie leo unamhitaji, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Umetoka na nguo zimezeeka, umetoka na vitu vimezeeka, umetoka kulalia mattress imezeeka, umetoka kulalia mashuka zimezeeka. Mwambie Bwana umechoka na hiyo hali, mwambie Bwana umechoka na hiyo hali, mwambie Bwana, mwambie Bwana, hata na mimi nimechoka na hali yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie Jehova umechoka, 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 umechoka. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, umechoka, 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 umechoka.
Kamba zinakatika, zinakatika, zinakatika. Kamba zinakatika, kamba zinakatika, kamba ndio hizo zinakatika kwa jina la Yesu. Kamba zinakatika, kamba zinakatika, vifungo vinakata, vifungo vinakatwa, vifungo vinakatwa, vifungo vinakatwa. Wewe unayelala ikifika saa 5 unaanza kuona nguvu zinaisha, unaanza kuona pumzi inaisha, unaanza kuteseka mpaka saa 8 za usiku. Kamba hizo zinakatwa, kamba hizo zinakatwa, kamba hizo zinakatwa, kamba hizo zinakatwa. Ukilala unaona vitu vinakubeba vinaenda kukutupa mlimani kwa jina la Yesu, vinakutupa bondeni kwa jina la Yesu. Zinakatwa, zinakatwa, hizo roho za uchawi zinakatwa kwa jina la Yesu Kristo, zinakatwa, zinakatwa. Huyo pepo aliyefunga ndoa na wewe kwenye ndoto, aliyefunga ndoa na wewe akakuvalisha pete kwenye ndoto, kwa jina la Yesu, kamba zinakatwa. Jina la Yesu, ndoa hiyo tunaivunja. Jina la Yesu, ndoa hiyo tunaivunja. Jina la Yesu, na wewe tunaivunja kwa jina la Yesu, inavunjwa ndoa hiyo ya kipepo, tunakivunja, tunakuvolisha hiyo pete, tunakuvolisha hiyo pete uliyovalishwa kichawi, uliyovalishwa na majini, tunakuchomoa, tunakuchomoa, tunatoa hiyo pepo, tunatoa hiyo pete, tunatoa hiyo pete, mwachilie, mwachilie yenye majini, achilia, achilia, achilia watu waliokukalia kikao, watu waliokukalia kikao, watu waliokukalia kikao, kichawi kisambaratisha, tunakiharibu, tunakiharibu. Achia, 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 achia. Chochote ulichomlisha mtu huyo, chochote ulichomlisha mtu huyo, toka, anakitapika, anakitapika, kinatoka tumboni, kinatoka tumboni, kinatoka kifuani, kinatoka kwenye mapafu, kwa jina la Yesu. Nazareti aliye hai, tunakataa, tunakataa chochote ulicholishwa, chochote ulicholishwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, waliozuia usiendelee, waliozuia usipate fedha, tunakataa, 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 na watu wakabarikiwe, mitaji yao ikaongezeke, mitaji yao ikaongezeke, biashara zao zikaongezeke, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, mtaji yako, mtaji wako ongezeke. Pokea mtaji, pokea mtaji, pokea mtaji, pokea mtaji. Hao mapepo wanaozuia hawezi kuzuia. Tunakupa sasa kwa mkono wa Kristo, tunakupa sasa kwa mkono wa Kristo. Pokea utajiri kwa jina la Yesu, pokea utajiri kwa jina la Yesu. Tunakupa sasa kwa mkono wa Kristo. Hawezi kuzuia, hawezi kuzuia. Pepo wa mafarakano aliyeua ndoa yako, aliyeharibu ndoa yako, uaibike mjini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakatilia mbali, tunaharibu kazi zake, tunaharibu kamba zake, tunaharibu mipango yake kwa jina la Yesu. Damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu. Shetani umeshindwa, shetani umeharibiwa. Imeandikwa, walimshinda yule nyoka, ibilisi shetani, audanganya ulimwengu kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wa neno lao. Wakupenda maisha watakufa. Achilia damu ya Yesu kwa mtu huyo, damu ya Yesu kwa mtu huyo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, inakushindia damu ya Yesu. Kwa dawa ya watu damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inaharibu mipango yote ya kuzimu, mipango yote ya mashetani inaharibiwa, wanapewa kuchanganyikiwa, wanapewa kuchanganyikiwa. Mapepo hawezi kukukalia tena, hawezi kukutesa tena, hawezi kukuonea tena. Kwa damu ya Yesu, ewe shetani, achilia watoto hawa, watoto wote tunawabariki, watoto wote tunawabariki, wanaporudi kwenye masomo, wanapoendelea kukua, tunawabariki, tunawabariki, tunawafunika kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Omba, muombee mtumishi wa Mungu, muombee mtumishi wa Mungu. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Omba. Kanisa hili Bwana naliombea, nalikomboa washirika wa Living Water na wafungulisha popote walipo, wafunguliwe, wafunguliwe kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Weka mikono yako kwa hii madhabahu namna hii, weka kwa hii, nyosha namna hii kama unaelekeza kwa madhabahu. Nataka kila mtu kwa hii kanisa amwangalie huyu mwanaume aliyo mbele yetu, amevaa shati nyeupe, umunenee neno la ulinzi. Mungu amfunike na damu yake. Mungu amjaze upako mwaka huu. Mungu ampiganie vita vyote. Bwana ampiganie viwango vya hali ya juu. Atakayeinuka kinyume na Mangike na Bwana ainuke kinyume naye. Atakayeinuka kumupinga Bwana akampinge. Atakaye kinywa chako Baba, katika jina la Yesu, ninafunika mtumishi wako Mangike na damu yako. Ninamfunika mwaka huu Baba, ninajua umemuinua katika mji huu kwa ajili ya kufanya mambo makubwa. Vile amepiga magoti kwa hii madhabahu, ninamfunika na damu yako, ninamfunika na damu yako, ninamfunika na damu yako. Anayopiga Mangike mwaka huu akaaibike kwa jina la Yesu. Anayomchimbia kaburi akaingie mwenyewe. Anayosema ya kwamba hataendelea ashindwe safarini mwenyewe. Anayosema Mangike hatainuka amuone akiinuka kwa jina la Yesu. Anayosema Mangike hataendelea aone Mangike akiendelea. Leo mfunike na damu ya Yesu, mfunike na damu ya Yesu, mfunike na damu ya Yesu. Funika mtumishi wa Bwana, funika mtumishi wa Bwana. Nataka viongozi wa kanisa hili waje kwa hii madhabahu wamzunguke nabii wa Mungu. Nataka viongozi wa hii kanisa
Tunafunika mtumishi wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunafunika mtumishi wako kwa damu ya Yesu.
Ngoja kidogo baba, ngoja kidogo. Nataka ngoja kidogo. Nataka wazee wa kanisa, kila kiongozi wa hii kanisa aje hapa. Nataka viongozi wa hii kanisa waje hapa mbele. Kama wewe ni kiongozi njoo hapa. Kafu huyu vile amezungukwa na watu wamemzunguka nyuma na mbele, ninamfunika kwa jina la Yesu, ninamfunika kwa jina la Yesu. Usiwe na mshale wa kutoka nyuma, usiwe na mshale wa kutoka mbele, usiwe na mshale wowote, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tunamfunika, mfunike sasa, mfunike na damu ya Yesu, mfunike na damu ya Yesu. Washirika, ombeni mtumishi wa Mungu mwaka huu. Bwana mtumie kwa kiwango kingine. Bwana muinue, Bwana muinue, Bwana inua mtumishi wake, Bwana inua mtumishi wake, Bwana inua mtumishi wake, Bwana inua mtumishi wake, Bwana inua mtumishi wake. Vile viongozi wanamzunguka, vile viongozi wanamzunguka, vile viongozi wanamzunguka. Namuombea ulinzi, namuombea ulinzi, namuombea upako, namuombea upako, namuombea upako, namuombea upako. Kuanzia Jumapili, isiwe Jumapili kama za miaka mingine. Jumapili hii, Jumapili inayokuja isiwe Jumapili kama zile zingine, isiwe Jumapili kama zilizopitwa. Mtumishi wa Mungu anaposimama hapa, mapepo ikaripuke, wachawi wakatoroke, watu wakafunguliwe, watu wakapokee neema. Mfunike na damu ya Yesu, muongezee nguvu. Mahali ambapo shetani alikuwa anafikiria atapitia, leo tumemzunguka, leo tunamzunguka, tunamzunguka na moto, tunamzunguka na ulinzi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana inua mtumishi wako, Bwana inua mtumishi wako, Bwana patia mtumishi wako pesa, mpe pesa mwaka huu. Naomba mamilioni, naomba mamilioni, naomba mamilioni, naomba mamilioni za pesa. Pesa sio Rafiki yake, pesa ziwe rafiki yake. Namwombea billions, naomba pesa za Tanzania, naomba utajiri wa Tanzania, naomba vilivyofichwa, pesa zake zilizomezwa, pesa zake zilikuwa zimefichwa ndani ya udongo zikafichuke, pesa zake zilikuwa zimemezwa na matajiri wakazitapike sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Viongozi na nyinyi mpige magoti hapo mumesimama. Na nyinyi mpige magoti, askofu atawawekea mikono juu. Askofu wakati tunaendelea kuomba ataombea moja, atashika vichwa vyenu. Baba, katika jina la Yesu, watoto hao wamebarikiwa. Kanisa hili wataliinua viwango vingine. Hakuna mmoja wao ataingiwa na pepo. Hakuna mmoja wao atatumika kinyume na sheria. Hakuna mmoja wao atatumika kinyume na kanisa hili. Hakuna mzee wa kanisa, hakuna mama wa kanisa hili atanena kinyume na kanisa hili. Mwaka huu itakuwa ni mwaka wa kuweka kazi pamoja, itakuwa ni mwaka wa kujitolea, itakuwa ni mwaka wa watumishi kutumika kwa kujitolea, itakuwa ni mwaka wa wazee wa kanisa kujitolea, itakuwa ni mwaka wa kujitoa kwa jina la Yesu. Mwaka huu watumishi wa kanisa hii, viongozi watajitolea kwa viwango vingine. Wako tayari kutoa mali zao, wako tayari kutoa nguvu zao, wako tayari kushirikiana na kuinua kanisa hili kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naombea waimbaji wa kanisa hili, naombea waimbaji wa kanisa hili, naombea praise and worship team, naombea kwaya zote. Baba, mwaka huu wapake kwa upako sio wa kawaida, uwainue, uwainue kifedha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanisa, ninakusubiri kwa hamu, niko tayari kupokea mizizi yangu. Bwana Yesu, unisaidie Jumapili nifike mapema kwa kupokea mizizi yangu mwaka huu. Bwana Yesu, Yesu, wewe ndio umenituma hapa Mwanza, wewe ndio umeninenea Bwana, wewe ndio uliniwezesha kufika hapa. Ninakuuliza Bwana, kila mmoja wetu mahali hapa, shetani asimunyime nafasi ya kuja Jumapili, kuja kupokea mizizi ya kunawiri kwa biashara yake, kwa kunawiri kwa ndoa, kwa kunawiri kwa kazi ya mikono yake. Jumapili Bwana, umeniambia mtumishi wako unaenda kumtumia kwa viwango vingine na unaenda kumfanya aripuke mwaka huu kwa viwango vingine. Asante Yesu Kristo, asante kimbilio, asante Jehova, asante Jehova. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na mtu aliye na uhai aseme amina. Aliyo hai, mtu aliye na nguvu aseme amina, mtu aliye na uwezo aseme amina. Chukua sadaka yako nzuri ya kujiunganisha na maombi haya, kwa kuwa nasikia maombi haya hatuwezi yaacha bila kuweka sadaka kwa hii madhabahu. Chochote ulicho nacho weka kwa hii madhabahu.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.